Chant it down. Chant it down.
More life.
Umaskini ungekuwa unauzwa dukani, mimi singetoa tapeni. Imagine wamshika bure, wakampeleka stesheni na kwambia dunia ulipiwa papa hapa duniani. Peleka mtoto shuleni apate elimu, acha kukaa kejani. Acha asome siku hizi shuleni tuisha tapeni. Leo nikiingia studio, nimewaya nahisi kama chopa angani. Akitaka pika yai, labda apike na sufuria juu kejani hakuna pani. Nilitokanga Embu nikiwa nakuja kuweza kwa kupiga show zangu pale kwenye kuanzia kuimba, yani misi nilikaa mingi Nairobi kama sijui kwenye naenda pale hivyo, na niweza kwa kuona na wasi wangu pia pale na kuweza kwa ku express talent yangu pale pia kwenye matatu. Utanipata pale kwenye matatu, hapo ndipo utanipata nikiuza masidi zangu. Jogoo Road.
Juu umetaja mi vile nilifika hapa nilipigia QT story kaambia nilikuwa nimekaa kwa ma3.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nimesinzia kwa ma3 lakini nasikia ma3. Hii ma3 inapiga spoken word.
Aha. Aha.
Sijaisikia ma3 inafanya spoken word.
Aha.
Ah, QT akaniambia sasa huo msanii ungemle?
Ungemleta hapo sasa.
Nikamwambia uzuri nimempea namba. QT si ndio huyo Oscar?
Ndio hiyo sasa.
Si nilikupeleka na Rian?
Ndio huyo amefika.
Nashukuru sana.
Kijana anapiga spoken word kwa ma3. Unajua mimi naona kama pastor juu ya kwa ma3 wana preach.
Aha.
Sasa hii ma3 nikashangaa huyu pastor anapiga spoken word.
Mhm.
Nikaangalia oh, nikaona oh, ni msanii, ni msanii.
Lakini Oscar, wacha nikuulize, ulipata wapi guts? Unajua kuingia kwa mata kwanza kuongelesha wasee, kila mtu anakuwa garada yake, mwingine ako na headphones, mwingine earphones, mwingine anataka kudoze kabla Shatta anasema alikuwa anasinzia. Yaani kila mtu anakuwa shughuli yake. Ulipata wapi hizo guts za kuanza kuongelesha wasee kwa mat?
So mi ilikuwanga nikaa story, ni story ambayo ilikuwa imepangwa pale na Mwenyezi Mungu pale hivyo, kwa sababu wakati nilikuwanga nafanya pale kwenye streets kama sijajua naweza perform kwenye madri, nilitangwa show pale Ngong, nikaenda nikachapa show pale Ngong nikidhani tutalipwa pale hivyo, kumbe ilikuwanga ile show ya kuexpress matalent zetu. Kuweza kwa kufika pale hivyo tukapata hata hakuna hela tunalipwa pale, niko Ngong na lazima niende tao tena na nirudi nitoke tao kwenda Thika tena, juu that time nilikuwanga na Thika Thika. So nikaweza kwa kuona ya kwamba juu tulipi na pale na sina hela, ni 6 ya majioni pale hivyo, nitatoka pale nje kama venye nimezoea kuimbia watu pale kwenye street, nitoke pale nje niwaimbie watu kadha wa kadha nipate fare. Nikapata fare kuweza kwa kuniteremsha pale town. So nilifanya hivi, niliangalianga Kenya mpya, mnazijua zile gari za Thika Road, nikaweza kwa kuona ya kwamba hii gari haina ngoma pale hivyo, naweza kula seti tu kama msee mwenye alikuanga na fare pale mbele, niingie pale ndani na ile confidence tu niingie pale ndani na naona kuna watu bado, hiyo gari itabeba watu 51 juu ni 51 seater. Nikaona ya kwamba naweza ingia pale hivyo na niweze kwa kuchapa show yangu pale hivyo kwa wale watu, kama venye tu naonanga pastor anakuja anainuka tu mara moja. That time sikuwa nimerecord kitu nikisema niingie pale kwa Kenya mpya. So niliendanga nikakaa hapo mbele, nikaamka tu after gari ikajaa, sasa ndio inatoka town kabla donda hajaanza kulipisha. Nikaamka nikaongelesha watu, nikamwambia venye najiita, venye nafanyanga, so nikamwambia kama naweza support talanta. So by the time nilimalizanga piece yangu ya kwanza na kuanza kupita pale kando yao, nikapata hela. Nakumbuka nilitoka ngapo kwa hiyo madhiri nikiwa na adhau moja kwenda juu pale hivyo, nikalipa donda, hata siku dai change. Hiyo ndio sasa nikajua the next day nilikuwa saa kwa madhiri, sasa ndio nikajua ni platform.
Chant it down. Chant it down.